Ayo.
Piga picha basi mtatumia.
Tupaishe.
Hebu mwambie dereva.
Jamani, bibi atapanda boti ya aina gani?
Tunamtangazia
Nani bwana?
Kwa mfano ikafanya
Picha na video kidogo kidogo.
Utalii wa ndani. Tunakwenda kuona magogo ambayo yako kule katika kisiwa kile. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote, na tumevaa life jacket, tuko ndani ya boti kubwa kabisa ambalo kwa kweli limenunuliwa, wametupa mambo haya. Kwa kweli leo tutafurahi sana tukifika katika kisiwa hicho, na tutaendelea kuja kutalii na tunawaambia wenzetu
Hii kitu
Tabaki kuacha.
nani acha amwende kule. Nenda
Hapo bado. Yaani ndo kwanza kama movie ndo inaanza. Hapo bado.
Huyo Aisha usirushe mawe.
Madam, usiogope. Madam roho yake iko hapa.
Mwani huko.
Mwani huko.
Nyosha sana. Sisi tumetoka mbali tungenyosha.
Yaani kuna siku
Jamani, nyie sio dola zile.
Kwa hiyo kule tuko kwenye maji machafu, ndio maana
Structure yake hii hapana. Lakini ni lile jiwe ambalo structure yake zima ni jahazi.
Huoni kwa hiyo.
Kubwa ilikuwa wale jamaa walikuwa wanataka kushambulia kisiwa. Sawa, kwa mashehe wakakubali, wakapiga dua, then dua likakubaliwa, wale jamaa kule wakapiga jiwe. Si vinginevyo, uongo shehe.
Shika kaka.
Wanafanya kazi moja.
Kaniambia niweke humu. Sasa kaniambia niweke humu jamani.
Mimi mwenyewe hesabu yangu nilikuwa nataka niende hapa hapa.
Huko kuna msikiti.
Oya, hey, tena sawa. Babu kama
Waliotufunga jinsi yake nimefungwa na watu wanne.
Uongo wewe, mimi na wewe tu.
Ninaitwa Bakari Kasim Mbelemba maarufu MZEE Jangala. Nipo Kilwa Kisiwani hapa. Hii ni ziara ambayo imeandaliwa na wasanii wa chama cha maigizo mkoa wa Dar es Salaam ili kuja kufanya utalii wa ndani Kilwa, na ndio tumewasili sasa. Kwa kweli kwa sisi wasanii wa filamu wa Dar es Salaam, baada ya kuona na kuthamini kazi kubwa aliyoifanya Mama Rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona kwa kweli jiji kama la Dar es Salaam na wasanii na ndio kitovu naweza kusema cha mambo mengi, basi tumeona afadhali tulifanye hili la kutoka Dar es Salaam kuja Kilwa kufanya utalii wa ndani. Kwa nini tumeona tufanye hivi? Kwa sababu unajua utalii ni ufunguo wa uzalendo. Kwa nini nasema namna hiyo? Kwa sababu kama tutatilia mkazo thabiti wa kufanya utalii wa ndani katika maeneo yetu mbalimbali ya vivutio vya utalii, maana yake tutaielewa vizuri sana jiografia ya nchi yetu na tutaielewa vizuri sana historia ya nchi yetu. Hivyo basi kupitia elimu ya uraia utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata raia makini. Raia makini ni yule mwananchi ambaye anaielewa vyema historia ya nchi yake, anaielewa vyema jiografia ya nchi yake na anaielewa vyema siasa ya nchi yake. Sasa huyu tunamuita raia mwema kwa sababu ana nafasi sasa ya kujua wajibu wake ni upi na ataufanya wajibu wake bila ya kusukumwa, na atajua haki yake ni ipi, maana yake ataisimamia haki yake pale anapoona inapindishwa. Sasa huu utalii wa ndani ni uwanja mpana sana. Hiki alichokifanya mama usikione kidogo, ni kikubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wote tuliunge mkono hili na kila mtu kwa nafasi yake alifanyie kazi hili, kwa sababu lina tija kubwa kwa ustawi wa Watanzania na Tanzania katika ujumla wake.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi. Mama endele.